Tobi, mimi nakupenda. Kwa nini unafanya hivi? Mimi nakupenda bwana, siwezi kuacha.
Siwezi kuachana na mke wangu.
Na mimi siwezi kukuacha. Siwezi.
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele, subscribe ili tuendelee kuwa pamoja.
Kwa wewe ambaye unatamani kumiliki akaunti ya YouTube ya kulipwa, ama wewe ambaye tayari umeshaanzisha akaunti yako ya YouTube unayo, unahitaji kupata subscribers, unahitaji kujua namna gani ya kuweza kuendesha vipindi vyako vya YouTube, fanya kuichukua namba yangu hapo ni check, nikuelekeze namna gani ambavyo tunaweza tukauweka mchongo sawa. Pia tunafanya collaboration. Subiri
Tobi, mbona unifanyie mimi hivi?
Tulia kwanza, tulia kwanza basi.
Tulia, kwa nini unanitulia?
Nini unataka nini sasa? Unataka nini? Nini sasa tulie?
Kaa, kaa. Subiri. Subiri, Agi kaa. Naomba ukae. Sawa, najua unasikia vibaya. Kaa, kaa, kaa. Tulia, mimi najua unaumia. Tulia Agi.
Nimekukosea sana mke wangu. Lakini mimi pia nina haki ya kuhitaji msamaha kutoka kwako. Naomba unisamehe mke wangu. Naomba unisamehe mke wangu.
No. Asante kwa yote ulionifanyia. Mimi nimekusamehe. Agi rafiki yangu, nimekusamehe pia kwa kuwa ulikuwa hujui linaloendelea. Pole sana. Mume wangu, ulinichiti kwa sababu inasafiri sana, na yote kwa sababu ya biashara inayotufanya mimi na wewe na mtoto wetu tuishi mazingira ambayo yako sawa. Hivyo basi nitaacha kazi, nitakuwa sisafiri tena, nitakuwa ni mama wa nyumbani. Lakini kwa sasa naomba niende kwanza kwa mama nikaweke akili yangu sawa, na sitaki unipigie simu yoyote mpaka nitakaporudi mimi. Zompa, nashukuru sana rafiki yangu, endelea kuwa na moyo huo wa kusaidia watu.
Mimi pia nashukuru kuona umemsamehe mume wako, ni kitu kikubwa sana. Yaani hakuna ambaye akosei. Mwanzo wake mshikaji amekosea, lakini pia amekubali kosa lake na amekupa sababu ambayo imemfanya yeye mpaka amefikia hatua ya kumtafuta rafiki yako na kufanya hicho ambacho kimetokea. Kwa mimi nafikiri umeona mapungufu yako wapi. Kama ulikuwa uko busy sana, basi angalia namna gani ambavyo unaweza ukapunguza huo. Sio lazima uache kazi. Angalia namna gani ambavyo unaweza ukaupunguza huo ubize wako ukawa karibu na mwanaume wako. Mshikaji anakupenda sana. Mwenyewe umemshikia amekwambia hapa anakupenda na anaipenda familia yake. Hakuna ambaye akosei. Hata kama ukisema leo achane na Tobi, utakuja kumpata na mwingine na atakuja atakupiga tukio lingine. Unasoma? Kwa hiyo ni mistake imetokea, mshikaji ameteleza na amekupa sababu kwamba wewe ulikuwa haui karibu naye kwa sababu ya ubize wa kazi. Ni kitu ambacho mwanaume yoyote, yani mimi nisikudanganye, mwanaume yoyote anaweza akafanya. Kwa ni swala tu la wewe kuamua kumsamehe mwanaume wako na kuendelea na maisha mengine. Unaona bwana?
Basi sawa, nashukuru.
Basi haina shida, mimi nakuelewa sana.
Nimekwambia hivi, nitakutafuta.
Kwa muache kwanza aende. Unajua pale aweza akakuelewa. Sasa soma. Aweza akakuelewa. Sasa kwa sababu aweza akakuelewa akiwa katika situation hii. Unajua sio kitu kidogo. Yaani sio kitu kidogo, huyu ameconfuse. Kwa mpe muda kama alivyosema, acha aende huko anapotaka kwenda, si kwa mama yake. Mimi na imani akishashusha jazba zake kila kitu kitakaa sawa. Agi usilie. Usilie Agi. Sawa.
Hujui tu. Tobi kaniumiza.
Naelewa. Inuka basi hapo ukae. Ah. Sasa hatima ya Agi inakuwaje mwanangu? Maana tayari ndo kashachanganyikiwa, ipo katika situation ngumu. Agi pole sana. Yaani Agi pole kwa sababu umepitia situation ambayo kwanza hukujua nini ambacho unakifanya na hukujua upo katika situation gani. Lakini ndo tayari imeshatokea.
Lakini mimi Tobi nampenda na siwezi kumwacha. Nampenda Tobi.
Agi, Naomba nielewe kitu kimoja. Najua hiki kitu ambacho kimetokea hapa hukuwahi kufikiria na hukuwahi kutegemea kabisa kama kingeweza kutokea. Najua kilichotokea hapa hukuwahi kukifikiria na wala kukitegemea. Lakini
Samahani Zopa, nilisahau nikaondoka na
Da, asante sana, mimi kwa nishasahau. Asante.
Lakini naomba uelewe, huyu alitoka hapa mimi ni mke wangu, japokuwa sikuwahi kukwambia, lakini mke wangu, na tayari mimi na yeye tuna familia, tuna mtoto mmoja, kitu ambacho hukuijui. Najua utakuwa umeumia sana, lakini maumivu yanajenga ukakamavu. Maumivu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu kwa kila mtu. Najua ndio nimekuumiza sana, lakini naomba utambue kitu kimoja. Siwezi mimi kuachana na mke wangu, yaani siwezi kumwacha mke wangu. Naomba ujue kwamba nampenda sana mke wangu.
Lakini Tobi, mimi nakupenda. Kwa nini unafanya hivi? Mimi nakupenda bwana, siwezi kuacha.
Siwezi kuachana na mke wangu.
Na mimi siwezi kukuacha. Siwezi. Mimi siwezi. Siwezi mimi.
Agi, hebu naomba utulie kwanza basi.
Mimi siwezi kuishi bila wewe.
Sawa, naomba utulie kwanza basi tuzungumze. Kaa kwanza tulie. Kaa basi kwanza tuzungumze.
Lakini nakupenda, I love you.
Agi, nisikilize basi. Agi, nisikilize basi sasa. Sasa unapiga kelele hivyo mimi hapo hapo utanielewa vipi? Nisikilize basi kwanza nachokiongea. Sasa huko juu unalia, mimi nitakuelewa vipi sasa? Naomba nisikilize. Sawa. Unajua hata mimi mwenyewe pia sikutegemea kama naweza nikakuacha kiasi hiyo. Yaani sikutegemea kama nitakuumiza. Najua kabisa kwamba hauna hatia yoyote, lakini sikutegemea kama nitakuumiza. Na wala sikutaka nikuumize.
Tobi.
Sawa. Naomba uelewe, mke wangu tayari ameshajua kinachoendelea baina yangu mimi na wewe.
Kwa mimi unaniachaje? Unaniachaje mimi?
Mimi nadhani nitakutafuta na tutazungumza vizuri, lakini ngoja kwanza nizungumze na mke wangu ili niweke sawa.
Haiwezekani Tobi, haiwezekani.
Agi, mke wangu ameshajua kinachoendelea.
Sawa, akishajua kwa mimi nifanyeje?
Sasa naomba ngoja nitulize kwanza familia yangu ikae sawa. Niweke familia yangu kwanza ikae kwenye mstari. Wanafikiri nikiachana na mke wangu, wewe naomba nisikilize kwanza. Yule ni mke wangu, sio mwanamke wangu kama ulivyokuwa wewe. Yule ni mke wangu.
Usiniambie hivyo Tobi, lakini
sawa, ile tambua kwamba yule mimi ni mke wangu. Wa ndoa nimemuoa. Sawa. Naomba nisikilize, naomba utulie. Sikutaka nikuumize. Na wala sikupanga nikuumize. Ushanielewa? Ngoja kwanza nitulize familia yangu ikae vizuri. Mimi na wewe tutazungumza na tutaweka sawa. Shida iko wapi? Naomba nielewe tafadhali. Sawa. Imeshatokea.
Niacheni niondoke.
Lakini mimi nafikiri umemwelewa mshikaji alichokizungumza kwamba yule ni mke wake, sawa. Tulia kwanza, shusha pressure, relax, usijiweke katika situation.
Hivi ungekuwa wewe kaka ungerelax eh?
Ah, nisikilize kwa sababu tayari ishakuwa tatizo. Amekwambia atakutafuta, ngoja amalizane na mke wake.
Kwa hiyo mpaka amalizane na mke wake. Mimi ananiweka pembeni. Hebu naomba niache kaka samani.
Sasa unaondokaje?
Naomba uniache niondoke.
Da.
Pisha.
Ila pole sana. Namba nani? Namba Mike. Pole sana Agi.
Eish, to.
Umepitia situation ngumu, pole, mimi naelewa.
Acha abaki na mke wake. Nitamove on.
Da. Maskini Agi. Da. Au dada akapitia situation ngumu sana. Aka namuonea huruma. Anamuonea huruma. Kiasi kwamba mimi mwenyewe ningekuwa single ningesema da ni mstili basi. Unaona? Maana amepitia situation ngumu. Ngumu. Ngumu sana.
Ah, labda nitajaribu kuongea na hawa watu ninakuaje kitu. Natia huruma sana huyu dada aisee. Ah, mwanangu. Mwanangu, pole kwa changamoto mwanangu.
Sikiza bro, sawa. Changamoto kama mbio mwanadamu.
Yeah.
Sawa. Lakini naomba uelewe. Wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume, sawa. Naomba nikwambie kilichotokea hapa. Kwanza nimemuumiza sana mke wangu, sikutaka iwe hivi kabisa. Yaani sikupanga iwe hivi kabisa. Yaani sikufikiria. Yaani mwanamke imekuwaje kwanza?
Ya, yani mimi nimeelewa kwamba wewe unampenda sana mke wako. Yaani mke wako unampenda sana. Na kutokana ulivyoeleza kwamba vile mke wangu sijui mtu wa safari na nini, moja kwa moja nikajua kwa nini. Moja kwa moja nikajua kwa nini mpaka hii yote imetokea. Lakini kitu ambacho mimi nikipenda kwako ni kwamba umeweza kumpambania mke wako, yeye mwenyewe ameona kweli, yani umemheshimisha. Umempa heshima yake kama mke, kwa sababu ni mara chache sana kumwona mwanaume hivi amebananishwa na wanawake wawili katika sehemu moja, alafu bado akaonekana yuko upande mmoja. Umefanya kitu kikubwa sana. Yaani kumheshimisha mke wako mbele ya mwanamke mwingine ni kitu kikubwa sana. Mimi nafikiri hata yeye ndio maana ameamua kusamehe, kwa sababu umeonyesha bado mke atabaki kuwa mke. Mke ana nafasi yake. Yaani umempa ukubwa sana mke wako.
Yaani unajua imeniumiza kiupande mmoja mwingine, lakini sawa, hebu ngoja mimi nikazungumza naye, nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Na imani kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, hebu ngoja kwanza atulize akili yake kwa mama yake, na mimi pia nitajaribu kuwasiliana naye nijue kama kashafika. Ni hawa ni wanawake unajua.
Ya, yaani huyu
kuchukua maamuzi mengine. Mawazo barabarani, shangaa amepata ajali kagongwa na gari, mimi sijui. Ngoja pia nitamfuatilia niwasiliane naye ili nijue kama kafika salama. Nimwache kwanza atulize akili yake, atulize akili yake kwa muda kwanza, nadhani atakaporudi.
Kuwa naye karibu, yani kwa sasa hivi kuwa naye karibu sana mke wako. Kuwa naye karibu sana, anaonekana anakupenda sana. Na usikubali aache kazi. Kazi afanye, lakini tu aangalie namna gani ambavyo anaweza akabalance tu ratiba zake. So umefanya kitu kikubwa. Mimi nina imani kila kitu kitaisha. Na mimi baadaye nitajaribu kuzungumza naye, kumjenga vizuri. Na imani kila kitu kitakaa sawa. Lakini sasa kuhusu huyu Agi sijui. Sijui, maana tayari anaonekana ndo tayari alishazama. Kutokana na hivyo alikuwa hajui kama wewe umeoa, alishazama tayari.
Nisikilize bro, sawa. Unajua mke na mwanamke ni vitu viwili tofauti. Sawa? Mke ni mke na mwanamke ni mwanamke. So huyu Agi alikuwa ni mwanamke, ile bado hakufikia ile level ya kuwa mke, sawa.
Ya, nilitaka niseme kitu kimoja. Usimkaushie hivi ghafla, kwa sababu pia ni binadamu na atajisikia vibaya sana, isije kapelekea yeye akafanya maamuzi mengine, kwa sababu huwezi kujua, yeye anasema anakupenda na huwezi kujua upendo wake umefika kiwango gani. Ushansoma. Kwa sasa hivi jaribu kuongea na mke wako, lakini angalau huyu kama ikitokea amekupigia simu, jaribu kumuelewesha taratibu taratibu, hii situation imtoke.
Haina shida.
Yeah.
Nitaliweka sawa, mimi ni mwanaume.
Basi ana noma ndugu yangu. Ninashukuru sana mwanangu, nashukuru sana tumeweza kuliweka sawa hili jambo. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo tu mwanangu.
Basi mimi naomba nikuache ndugu yangu.
Haina noma mzee wangu. Shukrani sana mzee. Haina noma, tazidi kuwasiliana kila kitu tutajua tunafanyaje.
Basi sawa, haina shida.
Haina noma mwanangu.
Nikuachie maiki yako kwanza.
Kwa Omari vunja tu.
Mapenzi yanauma, kosa la nani?